Tuna maadui wakuu watatu ambao unatakiwa leo kwenye maisha yako. Maadui hawa wakuu watatu, adui wa kwanza, adui namba moja ni shetani. Shetani ndiye adui namba moja. Namba mbili, adui namba mbili ni mwili. Alafu adui namba tatu ni dunia. Kwa hiyo watu wengi sana, vitu vingi vinavyotokea kwenye maisha yetu tunafikiri vinatoka kwa shetani vingi. Yaani kwa hiyo shetani alishashindwa na Yesu siku nyingi, ni kumkemea tu. Lakini ukweli ni kwamba kuna matatizo yetu mengi ambayo wala shetani hayumo wala hajahusika. Kama alihusika ni kwa sehemu ndogo sana kukushawishi shawishi, lakini kwa sehemu kubwa ukifuatilia sana, matatizo yetu mengi yanatokana na mwili, na mwili huwezi kuukemea. Mwili sasa huwezi kuukemea, ni wewe utoe kwenye mazingira fulani, alafu na dunia. Ndio maana akasema sio tu kuokolewa na dhambi, tuokolewe na dunia hii mbovu iliyopo sasa. Na ndio maana ukiangalia Paulo amezungumzia sana mwili pia, akasema ole wangu, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Nikitaka kufanya hili, mwili unataka nifanye hili. Nikitaka, wala hajasema shetani pale. Kwa hiyo aligundua kabisa kwamba kuna vya kumkemea shetani na kuna vya kushughulika na mwili wako. Mwili wako tu unaweza kukupoteza. Na ndio maana watu wengi waliookoka wanaoanguka kwenye dhambi wanamsingizia shetani, lakini wakati mwingine sio kwamba ni shetani, ni mwili wake. Hivi kuna mtu amewahi, mtu mzinzi yote amewahi kuvuliwa nguo na shetani? Yaani akashangaa shetani kamvua nguo. Si anavua mwenyewe, alafu anamsingizia shetani. Unaona hapo palivyo eh? Yaani unagundua kabisa kwamba angeweza kukataa. Wala ni kama nilivyosema kwamba yani wewe ukiamua pamoja na kuokoka kwako, ukiamua uibe, mkono hautakataa kunyooka. Hautagoma kwa sababu umeokoka. Kwa nini? Hiyo ni utashi wako, wala sio shetani. Yaani una uwezo kabisa wa kusema hapana, umepewa uwezo huo wa kusema ndio, uwezo wa kuepuka mazingira hatarishi kwamba hivi ninavyoelekea hivi naona mimi nitaanguka nisipokuwa makini. Sasa hivyo vitu usipokuwa mwangalifu navyo, ndio matokeo yake sasa unampa shetani nafasi.